And in other news, clergy from Tigania and Ruiru in Meru County are calling for the immediate action from both the national and county government to address the escalating insecurity concerns in the region. The clergy are alarmed by a recent violent incident involving one of their own, Reverend Stephen Kaithia, who was attacked by unarmed assailants near his church in Kathama ka Ahindi in Tigania West. Reverend Kaithia was returning from an evening church crusade meeting with the attackers attempted to shoot him at close range. The bullet missed him, instead ripping through his Bible placed on the dashboard of his car before exiting through the windshield. According to Reverend Morris, the Secretary General of the Clergy Union, similar attacks on men of cloth and churches have been on the rise in Tigania.
Nikitoka tu a few meters pale nikakuta vijana wangu wanasimama pale, nikafikiria ni slow gari down, niwaambie nimeenda. Nikaona mtu ametoka hapo spidi, nikaona ameniwekea bunduki kwa kichwa, akaniambia ninakuua. Nikimuuliza nimekufanya nini, akaachilia bunduki risasi. Na sijui ilifanyika nini, maana niliona nikiwa nje na nikiwauliza shida yenu ni nini. Yule alikuwa hapo na panga wa pili akainua panga akaniambia lete pesa. Nikafanya hivi ili nimtolee pesa. Nikitoa wallet nikaona hii mkono inateremka, nikasema wacha nizuie hiyo panga isinigonge kwa kichwa, ikanikata hapa.
Makanisa yangu mawili yale nimesimamia yamevunjwa na vitu zikaenda, speakers, mixer, vitu vingine kama meza za kanisa, vitambaa.
Chief naye hana kitu chochote ya kujisaidia, pia ni pingu tu peke yake ako naye, lakini silaha yoyote hakuna ile silaha ako naye. Mkora akitokea hapa, chief hawezi kumfuata sababu yule mkora ana silaha za kujikinga.